Choka mazao ni nini?
Chokaa mazao ni kwa wengi, ni wakulima walio wengi ni jina geni, lakini chokaa mazao kwa kifupi ni visaidizi vya mbolea, kwamba endapo mkulima akishapima udongo wake kwa kipimo tunachoita pH, kama alivyoeleza mwenzangu kwamba afya ya udongo unaweza ukapima virutubisho vilivyopo kwenye ardhi, pia unapima kipimo cha pH. pH ni kiasi cha tindikali au chumvi chumvi au alkali inayopatikana kwenye ardhi. Sasa kipimo hiki ndio kinakupa picha ya udongo wako kwamba uko katika hali gani, kwa sababu tunatambua kwamba mazao yaliyo mengi yanastawi katika kipimo cha pH ambacho kiko saizi ya kati, lakini kikiwa kiko chini sana au kiko juu sana, uchukuaji wa virutubisho kwa mimea inakuwa kidogo ni ngumu, kutokana kunakuwa kumeongezeka tindikali au kumeongezeka chumvi chumvi. Kwa sasa ikitokea tatizo kama hilo kwenye udongo, wakulima walio wengi wamezoea kusema kwamba ardhi imeharibika. Lakini sisi kama wataalamu tunasema kwamba sasa kuna vitu vinaitwa visaidizi vya mbolea, na visaidizi vya mbolea hivyo ndo tunaita chokaa mazao. Kwa chokaa mazao ni visaidizi vya mbolea ambavyo vinaenda kusawazisha ile tindikali au chumvi chumvi iliyopo kwenye ardhi, ili utakapoweka ile mbolea vile virutubisho vitakavyowekwa mle viweze kuchukuliwa kirahisi na mimea.
Na hivi hizi choka mazao zinauzwa kama zinavyouzwa mbolea?
Ndio kwa sasa hivi zinapatikana. Tuna viwanda mpaka sasa hivi kanda yetu ya kati tuna kiwanda kiko Dodoma. Kuna kiwanda kinaitwa Dodoma Cement, wanauza kama zinavyopatikana mbolea. Zipo za aina tofauti tofauti, kuna za unga unga, lakini zipo za chenga chenga, anasema granule na powder form, ambazo ziko kwenye package hadi kilo 2, kilo 25 na kilo 50.
Na mkulima huyu mkazi wa Tabora na kanda ya magharibi anayekusikiliza hivi sasa, ni hatua gani atakayofikia sasa aone kuna umuhimu wa kwenda kutafuta choka mazao?
Okay. Kutokana kama alivyoeleza mwenzangu hapo kwamba serikali imeona kwamba wakulima walio wengi wanalima kulingana na mazoea. Lakini sasa tukisha pima, kutokana tumeweka vipimo, serikali imechukua jitihada za kuweka vipimo kwa kila halmashauri ili angalau kila mkulima kwanza kabla hajaenda kulima akapime udongo wake. Kwa akisha pima ule udongo sasa akagundua kuna tatizo, labda kuna ardhi yake udongo wake mgundua kuna tindikali kubwa au kuna chumvi chumvi au magadi mengi. Ndio hapo sasa tumeanza na sisi kama taasisi inayohamasisha matumizi ya mbolea, tunahamasisha matumizi sasa hivi ya chokaa na ninapopatikana, na bahati nzuri hawa ni wadau wetu wanaozalisha hizi mbolea. Kwa hiyo tumepanga tutawaalika na tuna kikao nao karibuni. Watakuja hapa, tuna mpango wa kufanya demo plot na wao ili kuweza kuhamasisha haya matumizi ya chokaa kwenye ardhi ambazo zitakuwa zimepimwa na kugundulika zina matatizo haya.